Wa omega ni nini? Upako wa omega ni uwezesho mkubwa zaidi wa kimungu wenye lengo la kuwezesha kumaliza safari, kukamilisha jukumu, kukamilisha mradi. Acha nirudie, upako wa omega ili uelewe. Upako wa omega ni upako wa kukamilishia, ni upako wa kumalizia, na huo unakuwa ni mkubwa zaidi kwa ajili ya kukuwezesha kukamilisha, kumaliza. Iwe ni kukamilisha safari au ni kumaliza safari au ni kukamilisha ulichokianza au kumaliza ulichokianza au kukamilisha mradi au kumalizia mradi. Sema amina. Wangapi amenielewa mpaka hapo? Sema upako wa omega ni upako mkubwa zaidi kwa ajili ya kukamilishia. Pige Bwana Yesu makofi, glory. Sasa acha tufungue maandiko kidogo haraka. Ni vizuri ukatambua kwenye Biblia Mungu kwa ridhaa yake mwenyewe, for his sovereignty, kwa uhuru wake na mamlaka yake mwenyewe, amechagua kujigawa katika vipande viwili. Yeye ndo amejitambulisha. Unajua Mungu kwenye Biblia amejitambulisha katika namna nyingi nyingi. Asema yeye ni Jehova Nisi, Mungu ni bendera yangu, Jehova Rafa, Bwana mponyaji wangu. Lakini alipokuja kwenye hii somo na kufundisha, alijitambulisha kwa vipande viwili. Alijichukua akajigawa kwenye vipande viwili. Sawa sawa. Ufunuo, hebu tuanze na Ufunuo 1:8. Tusome Ufunuo 1:8. Soma kwa sauti 1 2 3. Sikiliza. Ngapi mnapenda kumtambua huyu Mungu? Unamtambua Mungu kwa yeye kujitambulisha. Si ndio? Huwezi kujua Mungu mpaka ajitambulishe. Kwa hiyo hapo ameturahisishia, amejitambulisha. Amejitambulishaje? Kwa sauti 1 2 3. Aha. Anza tena. Aha. Inatosha. Now unaona Mungu anajitambulisha. Anasema mimi Mungu ni Alfa na ni Omega. Amen. Afu akaifafanua Alfa na akaifafanua Omega. Akasema ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo anasema mimi ndio mwanzo na mimi ndio mwisho. Manake nina neema ya kuanzia na nina neema ya kumalizia. Asema mimi ni Alfa na mimi ni Omega. Alfa ni mwanzo. Anasema ukiwa unaanza, nina nguvu za kuanzia, kwa sababu mimi ni mwanzo. Huo mwanzo ni mimi na huo mwisho ni mimi. Holy Spirit. Kwa hiyo tunaona Mungu anajitambulisha katika dimension mbili. Dimension ya kwanza anajitambulisha ni kwamba yeye ni mwanzo. Sema yeye ni mwanzo. Sema Mungu ni mwanzo. Yeye ni mwanzo. Alafu dimension ya pili anajitambulisha yeye ni mwisho. Yeye ni mwanzo Yeye ni mwisho. Maana yake ndani yake kama mwanzo amebeba neema ya mwanzo, amebeba upako wa mwanzo, amebeba nguvu za mwanzo. Alafu anakuambia vile vile mimi ni mwisho. Maana yake ndani yake amebeba nguvu za mwisho, neema ya mwisho, msaada wa mwisho. Sema amina. Ana wa mwanzo na wa mwisho. Alafu tunaona tena Mungu anajitambulisha, yeye ni Alfa, na Alfa ndio hiyo mwanzo. Alafu yeye ni Omega. Maana yake ana upako wa Alfa na ana upako wa Omega. Kwa nini yeye ni Alfa na Omega? Ni ili wakati wa Alfa awe na wewe, alafu na wakati wa Omega awe na wewe. Lakini wakati wa Omega hawi na wewe kwa upako wa Alfa, anakuwa na wewe kwa upako wa Omega. Kwa sababu upako wa Alfa si wa kumalizia. Hawezi kuwa na wewe mwishoni kama Alfa, anakuwa na wewe mwishoni kama Omega. Sijui kama watu wananifuata. Yaani inapokuwa mwishoni hafanyi kazi na wewe kama Alfa, anafanya kazi na wewe kama Omega. Unapokuwa mwanzoni hafanyi kazi na wewe kama Omega, anafanya kazi na wewe kama Alfa. Mungu Alfa, sio Mungu Omega. Hawajanisikia. Unapoanza, Mungu hatembei na wewe kama Mungu Omega, anatembea na wewe kama Mungu Alfa. Unapokuwa unamalizia huko mwishoni, hatembei na wewe kama Mungu Alfa, anatembea na wewe kama Mungu Omega. Wangapi wamenielewa kama mpaka hapo? Kwa hiyo anajaribu kutuonyesha kuna upako wa mwanzo, kuna upako wa mwisho, kuna upako wa Alfa, kuna upako wa Omega. Upako wa Omega unahusu kipindi gani? Cha mwisho. Upako wa Alfa unahusu kipindi gani? Cha kwanza. Okay, acha nifundishe na wewe utanielewa. Mfano, kama unataka hii shule ikusaidie kwenye maisha yako kila siku, umeanza mradi wa kujenga nyumba, muombe Mungu akupe upako wa Alfa kwenye huo ujenzi. Ngapi amenielewa? Unaanza project fulani, mwambie Mungu, naomba upako wa Alfa, kwa sababu upako wa Alfa ndio upako wa kuanzishia vitu, ndio upako wa mwanzo. Am I teaching here? Kuna aina ya upako unahitaji ili uweze kuwa na capacity ya kuanzisha kitu. La sivyo ukikosa huo upako unaweza ukashindwa kuanza. Kuna nguvu ya kuanzia, Mr. Godlove, inaitwa upako wa Alfa. Unaanza ujenzi wako, mwambie Mungu, naomba upako wa Alfa kwenye umra. Omba upako wa Alfa ukiwa juu yako, uwe na uhakika ile project utaianza, utaiendeleza. Ila kuna mahala ikifika unatakiwa ujue sasa ni muda kubadilisha gia, niombe upako wa Omega, kwa sababu kazi ya upako wa Omega ni kwa ajili ya kumalizia. Upako wa Alfa hauna capacity ya kumaliza. Una capacity ya kuanza, lakini hauna capacity ya kumaliza. Hello? Wangapi mnanifuata watumishi wa Mungu? Na amejigawa mafungu mawili tu. Amesema mimi ni Alfa na mimi ni Omega. Akasema Alfa namaanisha mimi ndo huo mwanzo, alafu mimi ndo huo mwisho. Kwa hiyo nimebeba neema zote mbili, ya mwanzo. Kwa hiyo kibibilia tumeona kwamba Mungu amejitambulisha mwenyewe kwenye two dimension, mwanzo na mwisho. Mungu wa kuanzia na Mungu wa kumalizia. Amina. Tuko pamoja. Hii nafikiri ni Hagai. Hebu Hagai 2:9. Pastor, ni nini? Nataka ninyanyue imani yako ya maombi yako ya kuanzia kesho, ili uelewe kwamba ni vitu vya kibibilia. Hebu soma kwa sauti, 1 2 3. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Shikilia. Hata utukufu umegawanywa kwenye dimension mbili. Kuna utukufu wa kwanza na kuna utukufu wa mwisho. Amina. Na hii nyumba inaongelewa ni nyumba ya Bwana. Mungu anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa nini? Wa kwanza. Maana yake anasema yeye Mungu wa utukufu yuko kwenye level mbili. Ana utukufu wa alfa na ana utukufu wa omega. Sawa sawa? Si ndio? Ana utukufu wa mwanzo na ana utukufu wa nini? Wa mwisho. Ila akasema utukufu wa mwisho huwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa omega ni mkubwa kuliko wa alfa. Unajua Biblia inajijibu yenyewe. Inasema Mungu akianza kuoperate kama alfa, kuna level ya utukufu anatembea nayo. Na akianza kuoperate kama omega, anaoperate kwenye utukufu mkubwa kuliko wa kwanza. Ndio maana anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Sema amina. Na hiyo inatufunulia kumbe upako wa omega ni upako mkuu kuliko upako wa alfa. Something is going to drop in your life. Nasema hii miezi 6 ya mwisho kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako in the name of Jesus. Kwa sababu unaingia kwenye higher glory, unaingia kwenye higher anointing. Hii inakusaidia uweze kutiririka na mambo ya ulimwengu wa roho. Unajua vitu vya kiroho havitokei mpaka ujue. Ukiwa hujui, si Yakobo ashai kulala sehemu fulani, ashukuriwe Mungu, Mungu akafungua macho yake, akaona malaika anapanda na kushuka. Alisema neno zita, sema kumbe nilipolala ndio penye lango la mbinguni na sikujua. Maana yake kumbe unaweza ukalala kwenye lango la mbinguni na usijue, na maisha yako akabaki kawaida. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Wapendwa, kibibilia nilishawaambia hii miezi 12 ni mpango kamili wa Biblia. Nishawaonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mti unaitwa mti wa uzima wenye matunda aina 12 na unaozaa matunda yake kila mwezi. Maanake hii miezi inatambulikana kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Na kila mwezi kuna matunda yake ulimwengu wa roho unaachilia. Sasa ukuyala hao matunda hayo ni mambo yako. Afu leo nataka niwafundishe kitu kingine. Afu vile vile mwezi, mwaka Mungu ameugawa mara mbili. Nusu ya kwanza ya mwaka na nusu ya pili ya mwaka. Nusu ya kwanza miezi 6, nusu ya pili miezi 6. Nusu ya kwanza ya mwaka inasimamiwa na upako wa alfa. Nusu ya pili ya mwaka inasimamiwa na upako wa omega. Kwa kila mara ukiona umekanyaga tarehe 1 mwezi wa 7, tambua kwenye ulimwengu wa roho gia zimeshabadilishwa. Upako ambao umeingia kufanya kazi unaitwa upako wa omega. Kwa sababu Mungu alijitambulisha hivyo hivyo, alijigawa nusu, mwanzo na mwisho, alfa na omega, utukufu wa kwanza na utukufu wa mwisho. Kwa tunaposema upako wa omega, huu ni upako mkuu wa Mungu kwa ajili ya mwisho wa jambo. Hii ndio miezi 6 ya mwisho. Hakuna miezi 6 mingine. Sasa kibibilia mwisho, kibibilia Mungu achukulii kawaida mwisho. Kibibilia mwisho ni very sensitive kwa Mungu. Amina. There is something about mwisho, my son. Kibibilia kuna kitu kuhusu mwisho. Mwisho siku zote kibibilia umepewa neema kubwa, umepewa upako mkubwa, umepewa mpenyo mkubwa. Acha nikuonyeshe kwenye Biblia na utaelewa kwa nini upako wa Omega umewekwa pale mwisho. Mhubiri 7:8, hebu ona kuhusu mwisho. Kuhusu mwisho. Tunaingia nusu ya mwisho wa mwaka, si ndio? Nusu ya ngapi? Nusu ya ngapi? Sasa ona kitu ambacho Biblia inasema kuhusu mwisho. Kuhusu mwisho. Soma kwa sauti maandiko hayo, 1 2 3. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Rudia tena. Rudia tena. Alafu sema mwisho ni heri. Umeanza kupatia. Oh, kuanzia kesho unakanyaga wingo la uheri. Sio mimi, neno. Nasema hivi, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sasa Kiingereza nasema blessed. Hebu weka Kiingereza. Okay, hii ni nini? Good News Translation, taniwekea na King James. The end of something is better than its beginning. The end of something is better than its beginning. Inakupa picha kumbe upako wa Omega ni better kuliko upako. Hebu niwekee King James. Nimesema hivi, the better is the end of a thing. Kwa hiyo kibibilia, mtu mmoja aseme kibibilia. Toa sauti, sema kibibilia. Sema kibibilia. Mwisho ni better. Kwa hiyo hii nusu ya mwisho wa mwaka wako inaenda kuwaje? Better. Mwisho ni better. Believe the word of God. Kwa sababu neno ndio linakufunulia kweli kuhusu dunia na jinsi ilivyoumbwa. Mungu anasema huwa kuna vitu amereserve kwa ajili ya mwisho. Kuna vitu huwa anangojea mwishoni. Anasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kibibilia, mwishoni, ile jambo ambalo ni la mwisho, huwa kuna neema kutoka kwenye ulimwengu wa roho inaachiliwa juu yake. Hii miezi 6 ya mwisho unayoanza kesho, kama Mungu wangu aishivyo, inaenda kuwa better kwenye maisha yako. Nasema inaenda kuwa better katika maisha yako. Alafu watu wakikuuliza, mbona umesisimka namna hii? Usiseme, unajua pastor wetu bana, ukikaa naye utasisimka tu. Mwambie ni hivi, kweli ya neno inasema, sio pastor. Kweli ya neno inasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Maadamu nimeingia nusu ya mwisho wa mwaka, sawa, basi hii nusu ni heri kuliko nusu ya kwanza. Mr. Godlove, tuone tena Biblia inasemaje kuhusu mwisho. Ayubu 8:7. Watu wanaelewa mimi ni Alpha na Omega. Mungu akishakanyaga kwenye Omega, amekanyaga kwenye beta. Kwenye beta. Amekanyaga kwenye utukufu mkuu wa nyumba hii. Omega ni nini? Upako wa Omega nini? Ni upako wa better result. Ni upako wa greater glory. Si ndo maandiko ametuonyesha? Jamani, ni maandiko ametuonyesha. Tumalizie. Kwa nini nakufundisha haya? Ili kuanzia kesho ukikanyaga tu tarehe 1, ujue kwamba umeshaingia kwenye atmosphere nyingine. Umeingia kwenye wingu lingine.
Na ukiamini itatokea kwako. Kwa sababu Biblia inasema na hawa ndio wale waliozaa matunda. Hawa ni wale waliosikia neno na kulielewa. Wakazaa wengine 100, wengine 60, wengine 30. Angalau walizaa matunda. Lakini hata kuzaa matunda kulipishana kulingana na level of understanding of that word. Ukielewa hii kweli, kuna matunda utayapata hii nusu ya mwisho wa mwaka. Kwa sababu mambo ya kimungu huruhusiwi kupata matokeo mpaka uelewe. Soma kwa sauti 1 2 3. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, malizia kwa sauti, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Wapendwa, there is something about mwisho. There is something about mwisho. Mwisho kibiblia sio kawaida. Mwisho kwenye ulimwengu wa roho sio kawaida. Huwa kuna kitu kuhusu mwisho. Mwisho. Wangapi mnaingia nusu ya mwisho ya mwaka? Kuna kitu kuhusu mwisho. Mimi nakufungulia codes za kiroho tu hapa. Nachofanya na kufungulia codes za kiroho. Kwamba hivi kumbe kuna kitu kuhusu mwisho. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mwisho huchukuliwi kawaida. Amen. Asema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni nini? Na hii ni neno la unabii la kila mtu aliyoko hapa. Ijapokuwa nusu ya mwanzo, nusu ya kwanza ya mwaka wako ilikuwa na matokeo kidogo, nusu ya mwisho utaongezeka sana. Utaongezeka sana kwa jina la Yesu. Alafu Biblia inanipa raha. Hata kama uliona nusu ya kwanza umepata matokeo mpaka unasema da, kwa taarifa yako bado inaitwa ni kidogo. Sababu inawezekana kuna mtu umepiga hatua hii miezi 6 mpaka unajiuliza Mungu atafanya nini tena? Mungu anasema huo ni utukufu wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, yaani hicho unachokiona kikubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kilikuwa kwenye session ya miezi 6 ya kwanza, kinaitwa ni kidogo. Haja nielewa, nataka nielewa, napokea upako. Nasema hivi, every step, kila hatua ambayo umepiga kwenye maisha yako miezi 6 ya kwanza, Biblia inasema hiyo hatua ni ndogo. Hata kama nasema pastor, unajua sijakupa ushuhuda. Hata siku ukinipa kwa taarifa yako nikwambie mapema, hiyo hatua ni ndogo. Mungu ashasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, maana yake mwanzo hatua zake ni ndogo. Anasema mwisho ndio Mungu anafungulia koki. Unapomshangilia Mungu unapokea hiyo neema. Unapomshangilia Mungu unapokea hiyo neema. Unapomshangilia Mungu unapokea hiyo neema. In the name of Jesus. Matokeo ya nusu ya mwisho hayatakiwi kulinganishwa kamwe na matokeo ya nusu ya kwanza. Na yakitokea umeyalinganisha, hiyo ni abomination, ni abnormal, yani ni tabu. Umevunja maandiko, umekufuru maandiko. Hata kama umepiga hatua kiasi gani nusu ya kwanza, sikiliza, according neno la Mungu, nusu ya pili inakusubiri kwa hatua kubwa zaidi kuliko za kwanza. Kwa sauti 1 2 3, tena, sema tena. Toa sauti, sema tena. Ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka. Now let's wind up. Pastor, upako wa Omega ni nini? Upako wa Omega ni upako wa kuongezeka sana. Are you following? Are you following? Kwa hiyo ukiwa unaomba kuanzia kesho, rama shaka, Baba ni connect na upako wa Omega, tambua umeomba nini. Kwa sababu nisipokufundisha namna hii, unaweza ukaishia tu unaomba kama kasuku, hujui unachokiomba. Upako wa Omega. Afu nafsi yako hivi, pastor wetu upako ndio nini?
Lakini tuombe upako wa omega. Huwezi kupokea usichokijua. Na hata kikija kwenye maisha yako unaweza kukipoteza kwa sababu ulikuwa hujui kama ndo hiki. So what is omega anointing? Upako wa omega ni nini? Ni upako wa kuongezeka sana. Sema ni upako wa kuongezeka sana. Kwa sauti tena, kuulizwa andiko waambie ni Ayubu 8:7. Inasema mwisho ni kuongezeka sana. Kwa hiyo mwisho tunaingia kwenye upako wa kuongezeka sana. Upako wa omega ni nini? Upako wa omega ni upako wa utukufu mkuu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Hagai 2:9 tumesoma ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo upako wa omega ni nini? Ni upako wa utukufu mkuu. Na hilo ndio linaenda kuwa fungu lako hii nusu ya mwisho ya mwaka kwa jina la Yesu. Namba 3, upako wa omega ni nini? Upako wa omega kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri 7:8 ni upako wa betterment. Anasema better is the end of a thing than its beginning. Better is the end of the year than its beginning. Anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo upako wa omega ni nini? Ni upako wa uheri. Sema ni upako wa uheri. Okay. Kuanzia kesho ukianza kuomba upako wa omega, maana yake umeomba nini? Upako wa kuongezeka sana, upako wa utukufu mkuu na upako wa nini? Wa uheri. Makofi kwa Bwana Yesu. Na upako huu ndio unaitwa upako wa nini? Toa sauti, unaitwa upako wa nini? Kwa lugha nyingine unaitwa upako wa mwisho, lakini ndio upako wa omega. Na maandiko imetuonyesha na tumeona vizuri, kumbe Mungu ana mwanzo na mwisho, si ndio? Yeah. Sema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini listen, there is something about mwisho. Mwisho hauwezi kubaki kuendelea kwa mdogo. You are going to be someone. Wangapi wameona mpaka hapo? Sasa nusu ya kwanza ya mwaka inaisha lini? Leo tarehe 30. Kesho unaingia kwenye nusu ya ngapi ya mwaka? Ya mwisho. Tarehe 1, miezi 6 ya mwisho. Utakuwa umeingia kwenye upako gani? Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Mwambie mwenzio siku hizi unaelewa sana. Kwa hiyo acha kuingia kama kuku. Umetokezea kesho, hey, unaichukua tarehe 1 kama tu tarehe 30. Listen to me. Hujui maandiko wewe. Umekanyaga waya mwingine tayari kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa uamini na uelewe, na kuna neema itaachiliwa juu yako kwa ajili ya hii nusu ya mwisho. In Jesus name. Huu ni upako wa kumalizia, huu ni upako mkuu kuliko kuanzia. Huu ni upako Mungu anaweka maalum wa kukamilishia vitu. Na nimekwambia lazima ujifunze kwenye maisha. Januari usianze na upako wa omega, anza na alpha. Huu ni upako wa bulldozer. Unaweza ukachana chana miti na kila kitu, unaanzisha vitu. Lakini lazima ujifunze, kuna mahala ukifika ujiconnect na upako wa kumalizia vitu. Sijui umeanza project gani mwaka huu, hiyo project itakamilika. Wengine wameanza nyumba, wengine wameanza biashara, wengine wameanza vitu mbalimbali. Tunapokanyaga tarehe 1, hicho kitu kinapokea upako wa omega in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Kwa tukisema siku 5 za upako wa omega, tuna siku 7 za upako wa omega, siku 7 za uwezesho wa kimungu kwa ajili ya utukufu mkuu. Siku 5 za kuconnect na uwezesho wa kimungu kwa ajili ya kuongezeka sana. Siku 5 za uwezesho, kujiconnect na uwezesho wa kimungu ili kuwa better.
Haleluya. Wangapi wameelewa issue? Na good news ni kwamba Jumapili kila mtu hakikisha amefunga vizuri. Usiache siku hata moja hizi saba. Na kuna kitu Mungu anaweka ndani ya moyo wangu ya kwamba kama Mungu wangu aishivyo, Jumapili nitapokuwa na wapaka mafuta, utakuwa umekuwa connected na upako wa Omega katika jina la Yesu. Hey, there is a lot of testimonies. Kuna shuhuda ziko hivi zinaenda kufumuka. Kuna watu wana shuhuda za mwaka jana za upako wa Omega. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kale kwa sababu mimi Bwana nitafanya mambo mapya. Mungu amejipanga kufanya mambo mapya 2025. And I like this church kwa sababu tunakufundisha kweli ya neno la Mungu. Yaani kama kuna kanisa bora la kusali ni hapa. I'm telling you. Acha mbwembo unazodanganywa tu ruru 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 ruru. Haya ni maisha yatakuumbua.